Wamiliki na madereva wa bajaji mjini Njombe wametakiwa kuhifadhi vyombo vyao katika maeneo salama ili kuepukana na matukio ya kuibiwa bajaji hizo na kusababisha hasara kwa wamiliki. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Njombe Inspector Godlisten Ndosa wakati akizungumza na wamiliki na madereva bajaji, ambapo ametaka vyombo hivyo baada ya kazi vihifadhiwe sehemu salama kuepuka wizi.
Nimewaambia kwamba sehemu tunapohifadhi bajaji zetu tuhakikishe kwamba moja ni sehemu ambazo ni salama. Usiku kama unamkabidhi ni mlinzi, hakikisha mlinzi huyo ni mwaminifu. Si mmenielewa? Ni mwaminifu. Kama unapaki sheli, hakikisha mlinzi huyo ni mwaminifu.
Kwa upande wake mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani mkoa wa Njombe Koplo Pantaleo Dimoso ametaka madereva wanaposimamishwa na maafisa usalama barabarani kutii sheria bila shuruti na isitafsiriwe kukamatwa kwa makosa ya chombo, kwani wakati mwingine wanakuwa wanahitaji msaada kwenye chombo hicho.
Wakati mwingine unaposimamishwa kuna kitu, aidha upewe elimu au usaidiwe kitu au uombwe msaada, si ndio? Ndio ile askari polisi anakuja nyumbani kwako, ana kiu ya maji, anagonga hadi apate maji ya kunywa, watu ni nduki wanakuachia njia. Sasa tuache hiyo tabia, sawa jamani? Tuache hiyo tabia, ni mbaya. Ukisimamishwa simama, ndugu zangu, kuna vitu vingi ambavyo unaelekezwa.
Mwenyekiti wa madereva bajaji wilaya ya Njombe Bwana Casto Sanga amesema hadi sasa wameibiwa bajaji mbili kwa mwaka huu, ambapo hiyo inatokana na madereva kuegesha vyombo hivyo maeneo yasiyo salama licha ya kuelekezwa maeneo salama ya kuegesha.
Takribani kwa mwaka huu mmoja tumeibiwa bajaji mbili. Tumeibiwa bajaji mbili. Cha kwanza ninachoweza kusema ni kuwa na ile huruma ya kuweza kupokea. Madereva wangu wamekuwa na huruma sana kupokea wageni pasipo kutambulishwa ofisini. Kwa hiyo madereva kutoka sehemu nyingine kuja kufanya kazi sehemu nyingine pasipo kusajiliwa, wanakuja wanaendesha bajaji kiwizi, na sisi tunafanya patrol kwa sababu tunaamini kabisa hilo swala linatokea na madereva wageni ambao hawatambuliki na chama, wanakuja kutusomea mazingira moja kwa moja kuanzia tunakofanyia kazi mpaka kule vyombo vyetu vinakohifadhiwa.
Awali madereva wakizungumza mbele ya maafisa usalama barabarani wamesema kumekuwa na makosa mengine kupatikana kutokana na kupakia abiria wasio waaminifu na kusababisha wao kukaa rokapu.
Nieleweshe, siruhusiwi kwenda Kibena, siruhusiwi kusalaliza njia ya Kibena. Maanake naweza nikaamka asubuhi, mke wangu akaniambia mume wangu tumbo linaniuma, nikasema nimpakie kwenye bajaji, nikaenda Kibena kumuuguza, wakanipiga 60.
Nikamchukua mume wangu ili tuje tuulize na vitu vingine vilikoenda. Cha kushangaza yule mtu akaenda kuchukua tena askari.
Nikiripoti matukio kutoka mkoani Njombe, mimi ni Michael Ngilangwa.